Timu yako imeshinda kwa ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya KMC. KMC wamewapeleka mbali kule, lakini mmeweza kwenda kuibuka. Unajisikiaje?
Ni kwanza yote kwa yote niipongeze timu, nipongeze uongozi, manake bila uongozi kuiweka vizuri timu haya yote yasingepatikana. Kwa hiyo hayo yote kwanza niwapongeze, lakini pia niwaombe KMC, si vibaya wamfate Mheshimiwa Makonda wakaombe msaada mwingine, kwa sababu inawezekana kuondoka kwa Makonda kwao kuna tatizo. Kwa hiyo kwanza wamfate mheshimiwa yule, kaachia ukuu wa mkoa, lakini bado Mtanzania na mzaliwa wa Mwanza. Kwa hiyo wamfate yule mwanetu, si yule mwanetu, wamfate yule ili wakamuombe, bwana wewe, tumekwama, nyumba hii inabomoka, inavuja, sasa tusaidie, ili awasaidie kidogo, angalau ile chenga chenga kidogo iwe inapatikana, kwa sababu wale walikuwa jeuri kwa sababu ya Makonda. Sasa sisi tunamwambia sisi ndo wananchi na sisi ndo Watanzania, sisi hatuishi mji huu kwa karatasi. Sisi ndo wenyewe Dar es Salaam Yanga Afrika. Ukisikia umoja, Tandale kwa Mtogole almaarufu Mapangasha.
Ndio kiwango bora kabisa cha Young Africans ambacho wanakionyesha katika michezo yao. Unakizungumziaje performance za wachezaji wapya?
Ukisema kiwango unakosea. Unajua tatizo la Yanga sasa hivi, kwanza msifie dokta, mwalimu mwenyewe kwanza muangalie yule mwalimu yule profesa wa level ya juu Tanzania hii hamna ujue.
Profesa. Na vyeti anavyo.
Tanzania hii ukimtoa Charles Boniface ndo anayemfuata yule ujue. Hakuna mwingine. Hao wote wengine wako kama mimi, diploma C A B, yani ndo mimi nina diploma.
Wewe una diploma wewe. Kwa hiyo mara wewe kama wewe unasimama na Darosa, kwa hiyo nani anachukua?
Kwa hiyo shaka hakuna. Mimi nachukua ile. Sema kwa sababu wa Tanzania na TFF yetu kwa ujumla wana ule umimi, wangetaka tu kwamba baba twende tukashindane. Mimi nachukua ile, wala haina toa wasiwasi. Kwani si pale si vyeti ndio kitu muhimu? Vyeti mimi unakuja pale nakupa vyeti vyangu, naangalia mambo yanaenda.
Mgoli wa Feisal ule unauzungumziaje mgoli?
Kaka, kuna mtu mmoja nchi hii kafanyiwa figisu figisu, alikuwa kocha wa national team ya Taifa Stars ya Tanzania. Yule tuseme sasa ukweli.
Amunike.
Je, alosema Amunike anaonekana? Na kwanza mlikuwa mnasema huyu na wasiwasi mkono wa kushoto huyu, hebu unachungulia hivi mkono wa kushoto, inawezekana huyu Yanga. Amunike kaondoka yule mtu wa watu, katuachia dhahabu ile, kaizungumzia mapema. Jamani, huyu sio kucheza nchi hii. Sasa je, mimi niwaulize wadau na wapenda mpira kwa ujumla, maneno ya Amunike yako sawa sawa?
Imetokea ofa, mtakubali kumwachia mara Yanga? Maanake mmekuwa na tamaduni ya kuwa na uzito kidogo kuachia wachezaji kwenda nje.
Mpira siku hizi unaeleweka hivyo. Mimi hapa ninavyokuambia tayari nishapokea ofa ya dada yangu anaitwa Amina Ali Bilali, Yanga Princess. Anaenda zake Morocco kuchukua maisha. Mimi ndo namsimamia. Sasa kama dada yangu anaenda kuchukua mpira kucheza maisha sehemu nyingine, kwa nini Yanga usiuze?
Kama ngapi vidau lake? Kama dau lake kama ngapi vya Amina?
Sasa inategemea, kwa sababu yale ni maisha ya mtu, siwezi mimi kusema. Yale ni maisha ya mtu ujue. Kwa hiyo wenyewe wanavyokubaliana, mimi kwangu ukija kaka mimi 1 2 3 namwambia dada, angalia maslahi. Yanga ipo na itaendelea kuwepo, na we ukirudi pia Yanga na utaendelea kuwa Yanga. Kwanza angalia nini? Maisha.
Maisha.
Kwa hiyo hata Feisal, mimi naomba tu wana Yanga, kama tenda imekuja au ofa iko mezani, wamruhusu, tutafute mtu mwingine mbadala.
Ndio.
Mbona Wazanzibari wako wengi, tepu ya Feisal sema mpaka aje Yanga ndo anaonekana. Ndo tatizo la nchi hii.
Nataka jitu nikupe kazi moja katika eneo la kiungo cha Yanga. Msimu uliopita Ticha Mukoko Tonombe ameiweka begani timu ya Young Africans, lakini msimu huu umeanza anaonekana kama ana struggle. Atacheza kweli, atafua dafu mbele ya viungo wale Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala?
Kwanza nikwambie, huyu mwalimu slogan yake ni kwamba yeye haangalii jina la mtu. Slogan ya huyu Nabi, yeye haangalii jina la mtu. Yeye anachoangalia kiwanjani, mguuni, ninavyokutuma ndivyo unavyokwenda. Mfano hai tumwangalie Saido. Namuona yule. Sisi ndo tulikuwa tunalia jamaa, negeni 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 negeni. Ah, yuko wapi?
Mmemwacha da.
Yupo eh? Sasa ndo ujue kwamba Nabi anachoangalia yeye ni heshima yake na mchezaji nidhamu yake. Kama mchezaji professional, uwezo wako wa kawaida, yupo mtu Mtanzania ana uwezo wa kufanya nafasi hiyo, ndo unayaona mtu anayekuwa jukwani. Sasa pale usilaumu wala tusimlaumu mwalimu. Mwalimu kashaona kwamba hapa nafasi hii mimi sina tena ile kama zamani.
Wewe unashika huku kwenye njegele. Hamna kitu kama hicho Yanga sasa hivi. Wewe sasa hivi unaenda Yanga, ukienda mpirani sasa hivi. Unaona pale Taifa, mibia, mipombe ajabu ajabu. Mimi niwaombe basi TFF aturuhusu hata na sisi tuwe tunaingia na maji yetu ya afya. Kwa sababu vinginevyo si wengine hatulewi, hatuvuti sigara, lakini pombe zinaruhusiwa. Yale yote kayataka Yanga yale ujue. Burudani ile. Ndio anataka kuleta ile mfumo wao, sijui kampa kampa tena, yani warudishwe tena upya.
Huu mpira unaitwaje sasa? Maana kipindi kile kwa kina Kamusoko ulikuwa unaitwa kampa kampa tena. Huu unaubatiza jina gani mnaopiga nyinyi?
Kwanza ngoja nimuulize mkurugenzi wangu Sheikh Haji Manara, alafu njoo kesho kutwa hapa. Najua kesho anaingia hapa, naenda kumpokea mwanangu. Akirudi hapa basi tutakaa afu tutateta. Ukija hapa kesho kutwa nitakupa kwamba mpira huu wa sasa hivi unaitwa vipi, kwa sababu lazima kwanza nimuone mheshimiwa kwanza, ili tujue kwamba mpira huu vipi. Kule polini kule si ndio walikuwa wanaita biliani? Kule polini au sivyo? Biliani. Si hatupiki biliani wala hatupiki pilau wala hatupiki kashata wala biliani wala njugumawe karafuu aka.
Kuna kipindi mkapitia mkaambiwa mnacheza pira gimbi. Jitu, kuna kipindi mkawa mnacheza pira gimbi.
Pira gimbi si tulikuwa tunataka pointi 3 na uwezo wenyewe wa timu si unaiona. Sasa hivi kila kitu kiko wazi. We kama yule daktari wewe unamuonaje yule daktari? Yule mtu daktari.
Profesa.
Daktari Alidi.
Anatibu matatizo.
Alidi. Wewe unamuonaje? Hivi pale kule mkono wa kushoto unamfananisha na nani? Sema ukweli.
Mimi siwezi kujua, lakini wanasema bwana Kanuti ni bora kuliko Kanuti.
Nani? Utafukuzwa wewe raia wa nchi wewe.
Mimi natoa maoni ya watu.
Hayo maoni muulize vizuri anaotoa maoni hayo, we Mtanzania. Kama Mtanzania kabila gani? Maana wenyewe nchi hii wapo Wagogo, Waluguru, ndio ni nchi hii. Sasa muulize vizuri, we Msukuma au Mnyamwezi? Kama Mnyamwezi tumrudishe kwao na treni. Kama Msukuma aende kwao, Shabibi ipo. Sasa hao wote hao wakimbizi nchi hii. Si ndio wenyewe.
Ndio, sasa Cha mwisho cha kumalizia ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wa Young Africans, lakini watani zenu juzi unaweza ukawatakia heri wa maana wameshinda kimataifa, wanasema wanawawakilisha vyema.
Simba wameshinda kimataifa, lakini mimi nikuulize kaka, Simba hao wamecheza na nani?
J1 Galaxy.
Timu waliocheza na Simba inaitwaje?
J1 Galaxy.
Hivi wewe kwa akili yako ndugu mtangazaji, timu ile Simba ya kujishaua, timu ile angecheza na Biashara angekula 6. Timu ile. Sasa unajisifia vipi bwana wewe? Haya, akitoka hapa anaingia raundi gani?
Wamesema makundi mpange nyinyi.
Sasa wapange wao. Tukipanga sisi mtasema oh tunawabeza sijui nini na nini. Mwaka huu bwana kila mtu aende kule kimataifa kwa mpango wake. Si hatutaki sijui kusema oh Yanga wanabebwa. Si tunakwenda kwa uwezo wetu. Sasa timu ile nsiende vipi?
Kwa maana yake mlitoka kwa sababu mlibebwa, ndio maana mlitaka mtoke.
Ndio maana tumetoka. Sasa unaendaje wewe huku umeshikwa mkono mzee, twende twende ya nini? Mimi nataka kwenda niende mwenyewe. Ili watu wajue, umma ujue kwamba bwana huyu kaenda kushikwa mkono wala kupewa shilingi 100, na wala kuokota hela kupeleka polisi.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Mwaka huu kila mtu hivyo. Hata Azamu nimwambie hilo la kwako bwana. Azamu hilo la kwako, uende ukapapatue huko ushinde, yalau yalau hata usogee, lakini usitegemee labda Yanga sijui nani. Hakuna kitu kama hicho, si hatutaki.
Au mbebi mtu.
Na mimi sitaki kumbeba mtu, la vinginevyo akitaka nimbebe nichague. Mimi namtaka mwanangu Mtibwa ndo niende naye. Sasa kama wako tayari, mimi nataka kwenda na Mtibwa, si ndio mwanangu? Sasa nitaendaje na mtu nguo nyekundu utafika mganga kienyeji?
Shukrani sana.
We vipi bwana? Mimi niwaombe wana Yanga, huu mwaka wetu.
Shukrani.
Hakuna mtu asituletee choko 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 choko, si hatutaki, tushachoka na kelele.
Hamna TFF mwaka huu. TFF hamna.
TFF si tunachowaomba wa marefari wao. Leo wameona aibu lile goli, umeona lile goli lilivyofungwa? Wameona aibu, walikuwa wanataka kusema offside, mwisho wa siku analeta kati refa, oh, wenyewe kwa wenyewe tena wanaleta kati. Sasa utaamua sio goli wakati refa akashasema lete kati. Kwa hiyo sisi tumechukua pointi 3 Songea, tunashukuru. Yanga wanarudi kesho, tunaenda kuwapokea wenyewe airport. Sisi tushazoea bwana kusafiri.
Shukrani.
Wala hatuna shaka.